Sasa ameenda mbali sana.
Sogea mbele. Haji nakusikiliza wewe.
Kwaga vizuri tu, sasa sijui shida ni nini.
Mmetoa sare 1-1 dhidi ya Hilal. Tunaweza tukasema kwamba Hilal wametia kitumbua mchanga hii leo katika mechi yenu ya kwanza dhidi yao.
Sisi tuna furaha kama Simba Sports Club kwa mchezo wa leo. Haukuwa mchezo wa kutafuta matokeo, yani sio result oriented match, ilikuwa ni performance based oriented match. Ilikuwa ni mechi maalum ya kuangalia kiwango chetu kuelekea katika mechi ya kimashindano, kujitathmini, neno zuri umetumia. Kwa hiyo haikuwa mechi ya kutafuta matokeo, ilikuwa ni mechi ya kuangalia namna gani tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana unaweza kuona wachezaji wetu wote wamecheza hii leo, walioanza kipindi cha kwanza sio waliomaliza mechi dakika 90. Kwa hiyo kwanza tumeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tumemwona Aishi Manula kwa muda mrefu hatujamuona golini, tumemwona hii leo akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini vile vile Valentin Nouma tumemwona kwa mara ya kwanza akizima namba 3, amecheza vizuri, lakini Ateba tumemwona akifanya kazi kubwa na akifunga bao. Kwa hiyo inatupa maono ya kwamba sasa timu yetu inazidi kuimarika. Kwa hiyo sare hii ya bao 1-1 sisi kwetu sio kitu chochote. Tunachokiangalia ni performance ya timu yetu, tunaendaje sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Mashine ya kupata ukojoo imeweka chuma hii leo. Leonel Christian Ateba, umefurahi?
Ya, mshambuliaji huwa anajitambulisha kwa kufunga bao. Mechi ya kwanza mshambuliaji anaingia anafunga goli, maana yake ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Amecheza kwa dakika 45 na amefanya makubwa, ameweza kufunga bao. Bao sio jambo la msingi sana kwenye mechi ya kirafiki. Tunamwangalia huyo mchezaji ana partner vipi na wenzake. Tutaanza kumhesabu Ateba kwenye mechi ya tarehe 15 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa leo ilikuwa namna gani Ateba anajitambulisha yeye binafsi, ni kwa namna gani Ateba anatengeneza mifumo na wenzie na kila kitu kimekwenda vizuri. Sisi kama Simba tuna furaha kubwa kwanza kumuona mchezaji mechi yake ya kwanza anafunga, lakini kama haitoshi ni kwa haraka kiasi gani ametengeneza partnership. Angalia namna ambavyo alikuwa na maelewano mazuri na Ladack Chasambi, anaye vile vile tangu ligi imeanza hajaonekana uwanjani. Leo Chasambi anaonekana uwanjani na ana performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kusema kweli ni matokeo ambayo sisi kama Simba yametufurahisha pakubwa, kwa sababu tumeona progress ya timu yetu.
Omari anakuja.
Ahmed, leo mlikuwa mnacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa, mmepata ile flavor halisi ya kimataifa ama mtaongeza mchezo wote wa kirafiki kufikia tarehe 15?
Tuna mchezo mwingine wa kirafiki tarehe 7. Tutakuja kuwajulisha tunacheza na nani. Bado kuna siku nyingi hapa kwa sababu mechi yetu itakuwa kati ya tarehe 13, 14 ama 15. Na leo ni tarehe 31, maanake kuna wiki mbili hapo. Hatuwezi kukaa tu na kufanya mazoezi. Lazima tucheze mchezo mwingine hapo na tunakusudia utakuwa tarehe 7. Tunaendelea na mazungumzo na baadhi ya timu, zikisha kuwa sawa sawa tutawajulisha nani tunacheza naye.
Omari unamuona anaanza kuja na pengine akaja kuwa tishio, na pengine kwenye mazungumzo tutegemea kuona timu nyingine ya kimataifa.
Ya, huo ndio mpango zaidi. Tunataka kupata mechi ambayo itatupa kipimo halisi. Kwa mfano hii leo Al Hilal ni kipimo halisi kabisa. Kwanza walikuwa wanakaa nyuma. Yaani hiyo ni tafsiri ya kwamba unapokwenda kucheza na Al Ahli Tripoli watakaa nyuma. Kwa hiyo unapata ladha ya kwanza kabisa kwamba mpinzani wetu lazima atakaa nyuma. Lakini la pili walikuwa wanapoteza muda. Kwa hiyo unapocheza na Al Ahli Tripoli hasa mechi ya Dar es Salaam hapa lazima utegemee atafanya vitu kama hivyo. Lakini kuna muda wakati wanatafuta goli wakafunguka. Maana yake utakapocheza na Al Ahli Tripoli lazima kuna muda na yeye atafunguka. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema kweli tumepata kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji, na ndio maana tumefurahi kwa aina ya mchezo ambao tumecheza, kwa sababu kila kitu yani ni kama tumecheza na mpinzani wetu wa kwenye kombe la shirikisho. Kujiangusha, kulalamika lalamika, ndivyo hivyo hivyo watakachofanya Al Ahli Tripoli.
Na yule mzungu yule mzungu wao.
Okay. Yani kuna asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba ambao hawana uzoefu kimataifa zaidi.
Kuna kitu gani ambacho labda unahisi labda kiongezeke kwa Simba ili kuelekea baadhi ya mechi wapate experience wachezaji ambao hawajawahi kufika hata robo finali ya baadhi ya wachezaji wengine, kuongezeke nini?
Uzoefu unapatikana kwa kucheza. Kwa hiyo lazima tucheze mechi, lazima tucheze mashindano. Hata hawa ambao unaona wana uzoefu, kwa mfano mtu kama Shomari Kapombe, kabla Simba haijamfikisha robo finali hakuwa na experience ya michuano ya Afrika. Ndivyo hivyo kwa Mohamed Hussein, hivyo hivyo kwa Aishi Manula. Kwa hiyo Simba iliwapeleka hawa robo finali wakapata uzoefu. Kwa hiyo hata hawa ambao wanaona hivi sasa na wenyewe vile vile Simba itawapeleka kwenye michuano ya kimataifa na ndani yake humo watapata experience ambayo itakuja kuisaidia Simba Sports.
Sasa malengo
Ahmed, mipango ya Simba.
Na swali la jamani, dakika 5 zetu zimeisha na nilimtoa kwenye interview Simba wenyewe.
Asante.
Opinion, tactical opinion.
Yeah, it's exactly what I wanted out of this game, to be able to face a very good team with a very good coach. Exactly what we plan in relation to what we wanted to achieve out of the game. Very good. This game teaches us a lesson that when you're on top, you have to score. Or when you're on top in CAF matches, they come back to bite you. And that's exactly the lesson we took out of this game. And when you are on top like we were in the first half, fantastic performance, what we did. But it's normal when you play a different front four. It's normal when different players come into the lineup. But everybody performed well, and it's a good headache as a coach to have when players are performing and putting up their hands, and it brings competition to the lineup.
So you are accept that this give you a homework towards the next game because Al Hilal equalized the shortage of one man.
Yes, exactly. Exactly the lesson we need to get from these CAF games. It's better we learn these lessons now. As a coach, I was warning them at halftime, and exactly what I said happened. And you can only learn from it if you experience it. And better we experience it in a friendly match rather than when we travel to Libya and then we surprised.
Do you agree with me that Simba have still a problem of using the chance despite of creating the many chance? Example in today's game.
We have to take it into context of was a new front four. It was Ateba's first game, playing with Awesu, playing with Chasambi, playing with Kibu, who's not yet fit. Ateba, who's only in third week of pre-season. So it's normal that you don't have that cohesion with the new front four. Joshua Mutale came back and showed that he can play more minutes in the next game, injury-free. And this is exactly what we need from our entire squad, to be able to push each other, to be able to, if the player is playing, not to say relax, because there's another one waiting to take your place. And exactly what I wanted out of the game, I achieved. And I'm really, really happy with what I saw, especially in the first half. And the lessons of the second half is fantastic for me as a coach to be able to analyze, to be able to go through with the team, to talk about it, and not allow it to happen again.
Okay. What kind of football you love to play? Offensive or defensive football?
I think everybody can see what type of football I like to play. The stats don't lie, and I think the stats will tell you what type of football I like to play.
Coach, are you disappointed with the way how Al Hilal conceded the goal?
Yes, but like I said, it's a fantastic lesson. It's a fantastic lesson that if you don't apply the principles throughout 90 minutes, if you don't, a team gets a man sent off and unconsciously you give 10% less. These are lessons you can talk as much as a coach, but you have to experience it as a team. And then look back at the video and theorize why it happened or what went wrong. And it's fantastic for a coach that you learn these lessons in friendly matches and not when we're playing the real thing.
Do you think the results which you have achieved today, is it because of the substitution you did?
No, it's normal that everybody has to play. It's normal Omari playing out of position, Kameta playing out of position, Shaba is gone, we only have one left back, Noma is not able to play 90 minutes. It's normal, and it's not about the result. I make 3 substitutions in the end. I could have left it to leave the attacking players on the pitch, but I brought the defensive players on the pitch. Normally as a coach, you don't do this if you want to win the match. But this game is not about winning the match. This game is about the process and giving players minutes, and I got to see what I wanted to see today.
Okay, thank you.
Thank you, guys.
Thank you, coach.